Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Honestly speaking, mimi leo hii ukiniambia kwamba labda Aishi kapata injury hata kama miezi 6, sio kitu ambacho tunaombea, tunatolea mfano.
Tena hiyo ni
Alafu Simba ikasajili kipa mwingine wa kigeni kwa sababu I trust Beno. That's nonsense. Kwa sababu unaenda kuingia gharama kuleta kipa wa kimataifa wakati Aishi hajauzwa wala hajaondoka. Ni injury ya muda fulani ambayo Beno can cover hilo gap kwa kipindi. Na ameprove so.
Na hapo hapo kulikuwa kuna hoja za ndani.
Ameprove so mara nyingi.
Hii niliwahi kuisikia, sikuwahi kuisema popote. Ilifika hatua kwamba ilikuwa inaonekana kama kuna hali fulani ya malalamiko kwamba Beno anasema mbona mimi nikikaa golini ama mabeki wanafanya makosa mengi alafu mimi nionekane uliwahi kusikia hizo story?
Niliwahi kusikia na mimi hizo story.
Hatutaki kuziweka sana tu.
Jamani, hakuna habari hizo, hakuna hujuma hizo.
Ni zamani huko legendary. Ni mambo ya zamani.
Sasa mimi nadokeza kitu kimoja kwa sababu issue tulikuwa tunamwongelea Mkude. Wakati mwingine wana defenders wanafanya makosa mengi kwa sababu hujui kuwapanga.
Sio kwa sasa.
Yaani jiangalie wewe kwa nini wanafanya makosa mengi. Watu wengi wanaangalia kule mbele, wewe ndio unaowaona. Na ndio maana Kaseja akikaa langoni ni kocha wa mabeki wake. Na ukiwa na kipa anafanya masaves mengi wakati mwingine ni kwa sababu hapangi defenders wake vizuri, wa block mpira. Kwa hiyo inawezekana kosa ilikuwa lake analipeleka kwa defenders. Yaani kama kulikuwa kuna, mimi sijawahi kuyasikia malalamiko ndo nimeyasikia leo. Labda kama Aishi anapanga defenders wake vizuri.
Huko vijiweni huko.
Yaani wamlaumu kwa nini?
Huko vijiweni huko kwamba
Yaani wamhujumu kwa nini?
Mbona mabeki ni hawa hawa nikicheza mimi na hawa misimu iliyopita.
sio msimu huu, sio msimu uliopita, msimu
Sawa, wakati huo defenders wakina Wawa, wakina nani? Mimi nadhani wakati mwingine kama upange mabeki wako vizuri ni kama mabao ya ukuta.
Ambao nao ndo hao wameondoshwa, sio? Yeah, okay. Ni vitu vya kawaida.
Kule
Bwana, cha msingi Mkude arejeshe hali yake ya kuitafuta nafasi ambayo hivi sasa Mzamiru pamoja na Sadio Kanoute wanafanya vizuri katika dimba la kati.
Mi by the way nataka nipeleke special credit kwa
hivi
Yeah.
Mzamiru Yassin.
Yeah.
Anafanya kazi ya ziada sana mpaka kuchukua ile nafasi pale ambayo anacheza.
kabisa
Na ana justify.
Kiungo punda halisia.
Na kila mwalimu anayekuja.
Na ana justify. Kuna siku kuna mtu sijui sikumbuki nani nilikuwa nazungumza naye.
Yeah.
Unajua moja kati ya wachezaji ambao walikuwa hawakubaliki Simba ni Mzamiru Yassin pamoja na Kibu Denis.
Oh.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wako very underrated na mashabiki wa Simba. Umeelewa? Sasa nikamwambia hivi, nyinyi Mzamiru Yassin huwa anaongeza mkataba wangapi Simba?
Yeah.
Mkataba wa 3. Kwa maana yake atakuwepo hapo saizi, huu utakuwa unaenda mwaka wa 6. Na almost kila kocha aliyekuja akamtumia kwa wakati wake.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu ambacho Mzamiru anakifanya, lakini nyinyi mashabiki mna aina yenu ya mpira ambao nyinyi mnautaka. Tanzania watu wengi huwaga hawaelewi wachezaji ambao wanacheza basic football. Yaani wewe kuna position ukiwepo kama hauna kitu cha ziada Tanzania hawakuelewi. Ukishakuwa kwenye eneo la kiungo, yani wewe kama hauna chenga, tobo, vitu fulani vya kunyanyua watu kwenye viti, hawakuelewi. Lakini muda mwingine unafanya kazi yako ya msingi. Na muda mwingine unaweza usiwe na hivyo vitu lakini ukawa unacheza sana halafu katika eneo hilo watu wakakuelewa. Tadeo Lwanga watu walikuwa wanamuita mkata umeme, sio? Kwa sababu gani? Alikuwa akienda kwenye mpira, either ni mpira achukue mpira au asimamishe mchezo kwa kucheza foul.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo kuna vitu hivyo ambavyo Mzamiru muda mwingine hana. Mzamiru tunajua sio mcheza foul sana, lakini ni mnyang'anya mipira mara nyingi. Kwa watu wanaanza kumjudge kwa nafasi yake, basic yake ni nini anachotakiwa kukifanya. Wanaanza sio mzuri kupiga pasi.
Yeah.
Ndio kazi yake ya kwanza. Kazi yake ya kwanza ni kuzuia mashambulizi. Ananyang'anya mipira mingapi ndani ya mchezo?
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukae tuanze kumwangalia Mzamiru. Ananyang'anya mipira mingapi ndani ya mchezo?
Sawa. Sasa jana wakati tupo kwenye kipindi hapa tulizungumzia wapinzani wa Simba, Horoya ambao watacheza na Simba Februari 11. Mara ya mwisho wao kucheza ilikuwa ni tarehe 21 Januari. Nikafuatilia
kucheza mechi za kimataifa au ligi.
Mechi ya ligi.
kucheza mechi ya kiushindani, mechi ya ligi. Nikafuatilia hoja yao ni kwamba ni kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kimataifa.
Watafungwa na Simba.
Kwa nini?
Maandalizi ni kucheza mechi bwana. Hata Simba walilaumiana South Africa, walikaa hapa TFF hapa muda mrefu kwenda kucheza na Kaizer.
Ile na Kaizer Chiefs, yes.
Wamefika kule Kaizer mchezo Jumatano, wakacheza na weekend na wakawafunga Simba.
Yeah.
Hiyo ni hizo concept, sijui zikoje.
Yeah. Na walishinda 4-0 dhidi ya Sequence.
Hizo concept inategemea zikoje. Mapumziko ya mchezaji ni yapi?
Au changamoto ya mchezaji ni ipi? Anapocheza mechi zaidi ana gain fitness, ana gain confidence. Wanavyompa Januari mpaka kwenda sijui Februari ngapi kwa ajili ya hayo maandalizi, labda kama maandalizi yao ni kutocheza ligi, lakini kuna sehemu wamekwenda kucheza mechi za kimataifa za kirafiki.
11.
Sometime
Lakini tu kukaa idle mazoezini kila siku inakuwa ngumu, you don't get matches.
Inakuwa ngumu.
hivyo vitu unajua vinakuwa justified na matokeo ya huo mchezo uliokuwa unasubiria. Kwa mfano kama Horoya akishinda, tutasema Horoya alikuwa na advantage ya kupumzika muda mrefu akisubiri huo mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo yuko energetic, sio? Tutaanza kusema kwamba Simba alicheza mechi hivi karibuni, lakini pia by the way alichelewa kusafiri kwenda Guinea kucheza huo mchezo, si ndio? Akishinda Simba tutasema Simba ilikuwa yuko na match fitness. Kwa hivyo vitu viko dynamic. Nadhani ukiachana na hayo mambo, Guinea pia wao wenyewe ligi yao ina timu chache.
Ndio.
Kwa hiyo muundo wa namna ambavyo pia wanachezesha ligi yao na ukiangalia ratiba ya mechi michuano ya kimataifa ambayo imeingilia ndio imepelekea hizo wao kusimama hivyo nani. Lakini I think wanajua wenyewe wanachokifanya na hayo ni maandalizi yao.
Mimi kitu cha msingi kwanza ambacho mimi nataka kujua kabla ya mambo ya kuahirisha ratiba yao na kila kitu, wana timu?
Horoya ni mabingwa wa Guinea kwa mara 7, lakini pia robo finali kwao ni kitu cha kawaida kwenye klabu bingwa.
Ubingwa wa Guinea, hilo ndio la msingi. Unajua ubingwa wa Guinea kila nchi ina bingwa wake.
Yeah.
Yaani kila mtu ana bingwa, hata Zanzibar kuna mabingwa bwana.
Yaani kimsingi
Issue ni kwamba kuna Horoya ambao walikuja wakamchukua Makambo.
Yeah, wale ya.
yeah, hata Guinea
Kihela walikuwa wako vizuri na squad nzuri. Wana consistency mpaka sasa hivi.
yeah. Na juzi wametoka msimu ulioisha wametoka kuuza kiungo wao Molai Sila kwenda Ureno.
Okay.
Molai Sila.
Wako na timu
Kwa sababu tunapata habari za wapinzani wa Yanga kuliko wapinzani wa Simba.
Molai Sila alikuwa anahitajika pia nyamani,
ambaye Simba walikuwa wanamhitaji kwa walikuwa wanamgombania kwa muda mrefu sana, lakini
ya.
Horoya wako vipi mpaka sasa hivi?
wamemuuza kwenda Portugal
Horoya kikosi chao kimeendelea kubaki
Michuano iliyopita ya kimataifa waliishia hatua gani?
I think kwenye makundi.
Kwenye
Kwenye
Yeah, ilikuwa group
makundi.
makundi, yeah.
stage
Kwa hiyo bado wana ile project kwamba wana tajiri ambaye anachukua wachezaji kutoka mataifa mbalimbali kwa hela nyingi.
Lakini ni jambo
Unajua nimekuuliza hilo swali kwa sababu timu ya mwisho ya West Africa kuchukua ubingwa wa Afrika ni Enyimba. Enyimba ya mwaka 2003 2004, wakati walikuja wakacheza na Simba hapa.
Enyimba Nigeria.
Kule Nigeria. Kule hawana mpango, yani tuseme hawana uwekezaji mkubwa katika hii michuano ya Afrika, na ndio maana wameacha watu wa North kule wakina Wydad, timu za Misri na timu yoyote ya hapa katikati ya sisi weusi ambayo itawekeza kama vile Mamelodi au TP wakati ule.
na senior teams TP.
Yeah.
Na ndio maana usikii sana sijui timu ya Mali imefika fainali, timu ya Senegal sijui imefika fainali. Mpira wa ndani wa Afrika kwa sisi weusi labda atokee tajiri awekeze, lakini otherwise miundombinu na kila kitu quality ni watu wa North, ndio maana wanachukua mara nyingi watu wa Morocco, Tunisia, Misri. Sasa Horoya amejitokeza vile kwa sababu uwekezaji wake ni zaidi sio kwa ajili tu ya ligi, ni kwa nje. Siku atakayo drop watakayoamua kwamba kwa mfano Enyimba, yule tajiri wao Felix aliwacha tu investment, leo hii Enyimba uisikii kokote.
Yeah.
Amoizi akiacha hii nani uisikii kokote.
Yeah.
As well as hata sisi timu zetu Simba na Yanga hizi.
Yeah.
Ni vile tu nguvu ya sasa hivi Yanga wanaona GSM, Simba Mona na watu wake hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue ile project iliyopeleka Makambo kule bado ipo.
Kumekuwa kuna taarifa ambazo zimetoka nadhani last week kwamba wana ukata wa kifedha, na kabla ya mechi yao ya mwisho ya tarehe 21 walicheza na Sequence walishinda goli 4.
Basi ukiona hivyo jamaa ashaondoka.
Lakini kabla ya ile mechi walikuwa wamekwenda mechi 3 mfululizo pasipo kupata pointi 3. Kwa wamepoteza 2, wamesare 1. Na ikasemekana wachezaji hawajalipwa miezi 3 mpaka 4 mshahara.
Okay. Project imekufa.
Lakini baadhi ya wachezaji bado wapo, wale ambao wamekuwa wanafanya vizuri. Kwa mfano kama kapteni wao Mandela namuona bado yupo, bwana mdogo Kamara kwenye midfield namba 6 bado yupo. Mshambuliaji ambaye alimkosesha namba Makambo, anaitwa somebody nani, namba 9 wao, anaitwa sijui nana nani, jina limenitoka kidogo, namba 9 bado yupo, miaka 24.
Na bado yeye bado yupo.
Kwa hiyo naona baadhi ya nyota bado wapo pale, lakini sasa issue ya ukata wa fedha ndio imekuwa inatia ukakasi kidogo hapo. Cha msingi ni kuweza kusubiri kuona mechi yenyewe itakuwa vipi, lakini wote tunajua Horoya ni timu ambayo ina ushindani. Sasa
Nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja ambaye yuko Guinea, of course, alinitafuta tukawa na discuss kuhusiana na hiyo issue. Akawa anasema Horoya bado ni timu nzuri of course, lakini wachezaji wao wengi wanaangalia hii michuano ya kimataifa Kama platform ya wao kuondoka Guinea.
Kuondoka. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikaleta changamoto ya namna hiyo, na moja kati ya maeneo ambayo wanasema ni strength ya Horoya ni defense pamoja na attacking.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nadhani kama Simba wenyewe nao inabidi wawe macho navyo. Unaona, ni mtu ambaye yuko kule Guinea. Actually ni agent wa Molai Sila ambaye ndio alikuwa amemuuza kwenda Portugal. Ndio alikuwa ananieleza hivyo.
Basi ndo namshare na huyo namba 9 nimemkumbuka, anaitwa Yakuba Nana Bari, miaka 24.
Kwa hiyo ndo alikuwa ananieleza hizo information.
Nilikuwa natazama hapa Champions League ya msimu uliopita, Horoya alikuwa grupu moja na Raja Casablanca, Setif pamoja na Amazulu. Wao walimaliza wa mwisho wakiwa na alama 4 katika michezo 6, lakini walivyokutana na Raja,
Okay.
Raja alipigika
mechi ya kwanza alishinda Raja Casablanca na mechi ya pili alipigika 2-1.
2-1 pale pale Guinea.
Guinea.
Gine.
Na
Alafu kuwa wa mwisho katika makundi ya Kiafrika ukiwa na pointi 4,
Ndio.
unaweza bado ukawa mkali.
Okay.
hilo kundi umelisikia?
Kwa sababu watu sio tu kundi kulisikia. Pointi 4 ni nyingi ujue katika group lolote ile, maana umeshinda na una sare moja.
Yeah.
Unaweza kukuta aliongoza akawa na pointi 8, alikuwa na pointi ngapi?
15.
15.
15, kwa sababu alishinda nyingi sana itakuwa.
Raja Casablanca.
Aliyemfuatia zima ana ndogo, ana chache.
Setif ana 9, Amazulu 7.
Yeah. Kwa hiyo aliacha pointi 3 na mtu wa pili.
Na